Nataka kama unatamani kuja UK one day, nataka nikujulishe UK ndio siku moja ukifika ujue kwenye unakaa, sio?
Yo, usitense. Sticky.
Masani ya Magizani, mtani UK, na hii ni episode ya kwanza ya A Kawaida Day in Yukei. Nataka tu explore UK pamoja. Unajua time ya fao kuja UK nilipeangwa 50 Gs na madhe. Nikajua hapa nimeosa, niko na madoo. Hey, msee kuja hey, kumbe hata hiyo ni pocket change. Eh? Juu mili ya fao nililipa £24. Hiyo ni kama thao tano msee. Hiyo ni lunch peke yake. Na nilikuwa najua hii 50K na ni last mwezi mzima. Manze, hapo ndio nikajua kimeumana. Anyway, siku ni the Valentine's Eve. Sasa niende nishike maua kidogo, nishikie msupeng. Maua at least ndio kabla kesho ijafika, ndio kesho ikifika sasa nijue Valentine tunafanya nini, si ndio? Tunaenda moja kwa moja mpaka supermarket kubwa sana hapa. Inaitwa Asda, the biggest supermarket hapa inaitwa Asda. Hiyo ni kama Tuskys ma kitambo, sijui saa hii ni gani imeshika Kenya, lakini ni kama Tuskys ya 3 years ago. Mahali ulikuwa unaenda unakuta matuskys kila mahali ziko huko, si ndio? Alafu huku ni noma. Huku unajichukulianga vitu, unajihesabia kwa counter, alafu unajilipia mwenyewe, unajipakia, alafu unaishia. Ukitaka kuwaiba pia uko welcome. Hakuna mtu atakuzuia kuwaiba, okay? So Asda ndio hiyo. Jina ni Asda. So hii ndio maua nimechagua hapo fresh, alafu tutafute ka chocolate hivi na nini nini. Sasa hapa ndio penyewe sasa ma chocolate. Sintashikia msupa chocolate gani hapa. So siri hapa ni kuchukua the biggest. Hizi zimeishaisha, zinakaa ndio ziko na demand, lakini hayo ni pound ngapi? Pound 4. Buda, hiyo ni do. Alafu nichukue ingine hapa, msupeng anapenda this one. Ningemshikia mzinga hapa, lakini situation yako saa hii halewi. So mizinga ipo kwa wingi, watu wa kamnyweso. Sasa ukifika hii mtaa unakuja unajiskania. So manze, hiyo ndio form easy shopping. Unaenda unajichukulia vitu zako, unajihesabia pale kwa counter peke yako, alafu unajilipia na pesa yako. Na pia ukitaka kuiba shauri yako, hakuna msee atakufuata fuata hapa. Hii ni UK bana, eh? Kwa hivyo mashoplifter wote kama mnataka kuanzia career ya wizi, kujeni UK jo, mtawabeba hawa wasee. Hey. So kitu ingine nimekuja kujua leo, Kumbe hii Valentine wanaume ndio wanafaa kutreatiwa. Hai. Hey.
In every 4 years kuna kuanga na leap year. Hiyo leap year Valentine yake wanaume ndio wanafaa kutreatiwa na madem. Hiyo nimejua leo jo. Ndio maana nimeamua kushika out tu maua na ka chocolate hivi. At least nirudishe mkono, ndio nikipewa nipokee, alafu nirudishe mkono. So na hope Valentine nitapewa mali na ngojea, na sio tu socks na tu belt. Buke ya pesa buda, buke ya pesa ndio nataka, mapound hizo ndio nataka. So kwa hizi ma episodes nitakuwa nawafanyia culture za huku. Hii UK nimetembea, uzuri wangu job good work follow me. Kwa hivyo job za kutembea tembea nini, kwenda ma places venye nilikuwa nafanya tu nikiwa Kenya ilinifuata huku. So nimetembea UK, hata I think hakuna county sijatembea UK so far, na ni miaka mboekse tu. So nakuwa nafanyia hizi ma episode za A Kawaida Day in UK, ma episode kibao nikuonyeshe culture za UK na mashimo za kutembea huku UK ukikam UK. Kuna msee aliniambia venye nilikam, ukitaka maisha ikuwe smooth usiwai convert pesa ya huku into Kenya, utapigwa na shock buda. Kama juzi nimeenda kununua shopping ya newborn, kakitanda tu na tunguo peke yake. Buda ilifika £400, £400 times 200 pound saa iko 205 times 205 buda, hiyo ni 80K. Hey, kitu kama hiyo 80 80K, karibu 90K buda. Ay, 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 ay. Na ni nguo peke yake jo. Hey. Na convertingi na choka. Lakini ukitumia ikiwa pound uonangi kama ni pesa mingi, lakini ukiconvert buda, ash,